As a result of the harsh economic times. Hezron Kimari reports from Voi.
Well, psychologists in Taita Taveta County have raised concerns over the lack of enough awareness on the mental health issues, which has led to increased cases of attempt on women suicide and successful attempts to men. And now we'll be speaking to one of the counselors here in Taita Taveta County, maybe to shed more light.
Kinachochangia kwa kiasi kikubwa ni hali ya maisha, msongamano wa kimawazo vile unaosema depression cases. Lakini cha muhimu zaidi ni tukumbuke kwamba hata huko mbeleni ambako hakukuwa na high cases ama visa vingi vya watu kujitoa uhai, kulikuwa na mfumo wa kuweza kuweka watu katika hali nzuri, yani social support system ambayo kwa sasa kwa mfumo wetu haiko. Alafu wataalamu wa mambo yanayohusiana na afya ya akili, mental health practitioners kama sisi counseling psychologists na wengineo, hawapo katika miongoni mwa jamii zetu ama hawajulikani kwamba huduma hizo zinazopatikana. Kwa hivyo watu wanazidi kujiweka katika hali ya upweke, na unapojiweka katika hali ya upweke, kitu kama depression ama masuala kama hayo yanazidi. Ndio maana unaona watu wanajitoa uhai. Vile vile kuna swala zima la kuwa na hope, kuwa na matumaini. Je, watu wetu wana matumaini katika maisha? Watu wamepungukiwa na matumaini, watu wamepungukiwa na ile hali ya kujithamini. Kwa sababu mtu anapofika kiwango cha kujitoa uhai, kwanza anajiona hana thamani. Pili, wakati ule anapoanza kufikiria mawazo kama yale ama anapotekeleza, huwa akili yake si timamu. Wanaume tunasema men suppress na women express. So wanaume wana suppress, wengi wana vilio vya ndani, uchungu wa ndani, na hivi kwamba hana mahali pa kujieleza. Na vile tunavyowalelea hasa watoto wadogo, wanaume wanaelezewa kwamba kulia na kutoa kilio chako hadharani ama mbele ya watu si sawa. Kwa hivyo anajililia na inazidi kumuuma, inazidi kumharibu akili, halafu ana jaribu kujitoa uhai. Niseme kwamba wanaume wanapopanga kujitoa uhai huwa wanahakikisha kwamba hakuna reverse most of the time. Anapanga kwa muda mrefu na anahakikisha kwamba atakapofikia hapo hakuna atakayemuokoa. While wanawake huwa anapanga hivi kwamba anaweza kuokolewa. Sisi kama wataalamu wa ushauri nasaha tunapenda sana kutoa hamasa, sensitization, ili wananchi wajue, watu wote, umma ujue kwamba kuna huduma za kuweza kusaidia watu katika masuala mazima ya afya ya akili, kama vile tunavyoshughulika afya ya kimwili, afya ya kiroho na kadhalika. Changamoto imekuwa ni kwamba kuna gharama katika kutoa huduma kama hizo. Kwa mfano mimi kama mtaalamu wa ushauri nasaha, ukiniita mahali pengine utagharamika kidogo. Vile vile kuna changamoto ya kutojulikana kwamba huduma ya masuala ya afya ya akili ama ushauri nasaha ziko na kwamba zinasaidia watu wengi sana, hawajui hivi kwamba hata hawakimbilii huduma kama hizo. Na tunaomba sana serikali kuu na hata serikali zetu gatuzi ziweze kuingiza masuala haya katika mwingiliano wao na jamii, community outreach.
Well, and that was Lawrence Mseria, who is a councillor here in Taita Taveta County, who is now urging leaders in the county and also in national to support creating awareness on the mental health issues to see how they can reduce the numbers. Reporting for KTN from Voi, I'm Hezron Kimari.
Busia County has